Asanteni kwa kunipa nafasi. Lakini kama nilivyosema na hapa narudia kusema kwamba Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, hizi sekta mbili hizi kwanza zinachangia pato la taifa kwa 30%, lakini fedha za kigeni 25%, ajira kwa nchi nzima zinachangia 70%, malighafi za viwanda zinachangia 65% zote kwa pamoja. Kwa hiyo lakini chakula zinachangia 100%. Kwa hiyo unapozungumza sekta hii unazungumza jambo kubwa, na ni kwamba na ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Yapo mazao mengi tunayouza, tunayozalisha ndani ya nchi na mengine tunauza ndani nje ya nchi. Kwa mfano tuna uzalishaji mkubwa wa tumbaku, miwa, korosho, pamba, alizeti, ufuta, maharage, maua, matunda, mboga mboga, choroko, mbazi, ndengu, miwa, mihogo, mahindi, mtama na karanga na kadhalika. Ni nchi ambayo inazalisha mazao mengi, ambayo mazao haya mengine hutumika hapa nchini, lakini mengine pia huuzwa nje ya nchi. Na sehemu kubwa ya mazao haya yanapouzwa nje ya nchi, yanauzwa nje ya nchi yakiwa ghafi. Na pamoja na kilimo hicho kikubwa na Watanzania wengi ambao ni karibia 70% ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo, bado tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi chenye thamani ya shilingi trilioni 1.3. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo nayo ambayo kwa kweli ukweli kwamba ni aibu kwa taifa letu, taifa ambalo ni la wakulima, taifa ambalo lina ardhi yenye rutuba, taifa ambalo lina watu ambao wamedhamiria kuendesha kilimo. Lakini pia mimi natoka kwenye mkoa wa wakulima wa pamba, mkoa wa Simiyu. Huo mkoa 40% ya Watanzania wote wanategemea kilimo cha pamba. Kwa hiyo unapozungumza pamba pia unazungumza kilimo, unazungumza jambo kubwa kwamba asilimia 40 ya Watanzania wanategemea mapato yao yatokane na kilimo cha pamba. Na unaweza ukaona ni mikoa mingi tu, ukianza kutaja ni mingi. Sitaki kuitaja mingine nisije nikaiacha wakasema kwamba hatujawakumbuka katika shughuli hiyo. Sasa swala la uzalishaji linaendaje? Takwimu zinaonyesha kwamba uzalishaji wetu wa mazao unashuka. Naweza kutolea tu zao la pamba kwa sasa, ambako mwaka 2019 2020 uzalishaji wa pamba ulikuwa tani 348,958, lakini katika mwaka wa 2020 2021 umeshuka na kufikia tani 122,833. Uzalishaji wa korosho na wenyewe vile vile nao umeshuka kutoka tani 232,631 mwaka 2019 2020 na kufikia tani 206,718.88 mwaka 2020 2021. Na hii ni waziri mwenyewe amekiri kwenye hotuba yake kwamba uzalishaji unazidi kushuka, na sababu ya kushuka kwa uzalishaji anakieleza kwamba ni kwa sababu ya bei, na baadhi ya wakulima hasa wameamua hata kuacha kulima. Sasa hili ni jambo kubwa, kama bunge ni lazima tutafute suluhu ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu kwanza wanaongeza uzalishaji, lakini la pili wanarejea kwenye shughuli yenyewe ya kilimo na kwamba wasiache kilimo tena. Tunapozungumzia uzalishaji lazima tujiulize maswali mengi ya mwenendo wa uzalishaji wetu wa mazao mbalimbali. Mwenendo wetu ukoje? Wakulima wetu, uzalishaji wa wakulima wetu ukoje? Hali za wakulima wetu zikoje? Hali ya bei ya masoko ya ndani ya nchi yetu ya mazao ikoje? Serikali inasaidiaje kuongeza uzalishaji wa mazao nchini? Changamoto zilizopo za wakulima na wadau wa kilimo zinatatuliwaje? Mipango na bajeti tunayoidhinisha zinawagusa vipi wadau wa kilimo? Na ndio maana kwa sababu leo ni hotuba ya bajeti, ni muhimu sana tukajiuliza haya maswali na kuyapatia majawabu. Kwa kifupi, sekta ya kilimo inakabiliwa na mizigo mizito ya changamoto kama ifuatavyo. Moja ni upungufu mkubwa sana wa wataalamu wa ugani. Katika maeneo ya kilimo hakuna wataalamu wa kilimo, hivyo wakulima wengi hawana wa kuwaelekeza mbinu bora za kilimo. Magonjwa ya mimea nani anayatazama? Matumizi ya viuatilifu nani anawaelekeza hao wakulima wetu?
Wakulima wenyewe hawana wa kuwasaidia katika maeneo mbalimbali. Nikitolea mfano tu jimbo langu la Kisesa ambalo lina vijiji 50, maafisa ugani wa kilimo wako 15 tu. Lakini katika wilaya ya Meatu nzima kwa ujumla yenye vijiji 109 na maafisa ugani 33. Kwa hiyo unaweza ukaona wewe mwenyewe kwamba ni vijiji vingapi ambavyo havina maafisa ugani. Lakini katika taifa na kupitia hotuba ya waziri mwenyewe anakiri kwamba ni 6704 tu ndio idadi ya maafisa ugani waliopo. Na hii inajumuisha na watu ambao wako wilayani huko na wako wilayani. Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba katika mahitaji ya maafisa ugani ambayo walau hata tukiwa tuna mmoja mmoja kila kijiji, maanake bado tuna upungufu wa karibia maafisa ugani 7,000 ambao hawapo. Kwa hiyo kuna vijiji 7,000 havina maafisa ugani. Sasa kama hawana maafisa ugani wanazifanyaje hizo kazi? Na kwa nini serikali imeruhusu upungufu huu uwepo? Huku tunasema kilimo ni uti wa mgongo taifa letu, lakini hatuwekezi vya kutosha. Ni nani atakayesaidia wakulima wetu kupambana na magonjwa ya mazao haya kama wataalamu hawa husika hawapo? Ni nani atakayesaidia kuongeza uzalishaji mashambani? Nauliza maswali haya ni muhimu na ni muhimu sana, kwa kuwa hata maafisa ugani waliopo hivi sasa wapo kama picha tu, kwa sababu hawana vifaa vya kuwawezesha kuwafikia wakulima. Maana yake hawana usafiri, kama mfano usafiri wa pikipiki, hawana posho za mafuta. Tungetegemea taifa ambalo limejipanga kabisa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linasukuma maendeleo mbele ya kilimo likawa na maafisa ugani ambao kila kijiji kwanza wakawepo, lakini la pili wakahakikisha kwamba wana usafiri na mafuta ya kuwafikisha kwa wakulima, kuwafikia wakulima na kushauriana nao ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji. Kwa nini serikali isiamue leo kuajiri maafisa ugani katika vijiji vyote ili kuongeza tija katika kilimo? Ni kwa nini serikali isigawe pikipiki na posho kwa kila mwezi kwa maafisa ugani ili kuwawezesha kuwafikia wakulima? Jitihada za waziri amezungumza hapa, anaenda kugawa safari hii pikipiki 1500 ambazo bado ni pikipiki ndogo, lakini tumempongeza kwa sababu itaenda kuwasaidia wale maafisa ugani ambao watakaofikiwa. Na ametaja kwamba mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa itakayonufaika, lakini mkoa wa Singida na mkoa wa Simiyu. Na mimi nisisitize kabisa pikipiki hizi zipelekwe mapema, na wasisahau kufikisha jimboni kwangu na kuwagawia hawa maafisa ugani ambao wameteseka kwa muda mrefu sana, maafisa ugani wa jimbo la Kisesa ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuhangaika japo hawajawa na usafiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili swala, kama tunataka kilimo kweli katika taifa letu, hatuna chaguo zaidi ya kuajiri maafisa ugani wakapatikana kila kijiji ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wamehudumiwa kikamilifu katika maeneo yao na vijiji vyao. Lakini tatizo jingine kubwa tulilo nao, ndio maana nikasema pale juu kwamba tuna wakulima hao wana mzigo wa matatizo, ni swala la upatikanaji wa mbegu bora. Waziri ameeleza uzalishaji wa mbegu hapa nchini, lakini amekiri yeye mwenyewe kwamba uzalishaji ni mdogo na sehemu kubwa inategemea mbegu za kutoka nje ya nchi. Sasa changamoto zilizopo ni kwamba kwa nini taifa letu hadi leo liendelee kutegemea mbegu za kutoka nje? Inawezekanaje taifa ambalo zaidi ya asilimia 75 ya wananchi wake wanategemea kilimo, alafu tukategemea mbegu za kutoka nje? Yaani tukitaka mbegu bora mpaka watu watutengenezee mbegu ndio watuletee sisi. Kweli kabisa katika miaka hii yote tumeshindwa kujizatiti, kujipanga na kuzalisha mbegu zetu sisi wenyewe za kuwatosheleza wananchi wetu wenyewe. Na hata hivyo mbegu zenyewe ambazo zinazozungumzwa, kwa mfano tunapozungumzia mbegu za mahindi, mbegu za mtama, zinauzwa kwa gharama kubwa sana kiasi kwamba si rahisi wananchi kumudu. Kwa hiyo sasa mbegu zenyewe kuzipata ni shida, zinapopatikana za gharama kubwa, lakini hazitoshelezi hata mahitaji ya kuwawezesha wananchi wetu ili waweze kulima wote kwa kutumia mbegu bora. Sasa mbegu ya mahindi kwa mfano, na hata zile ambazo Mheshimiwa Waziri anasema kwamba eti uzalishaji hapa nchini umeongezeka, tunazalisha mbegu sisi wenyewe. Mbegu zenyewe hizo za kutoka nje zinauzwa bei kubwa, na hata zinazozalishwa na taasisi zetu za serikali ambazo hata ruzuku ya serikali imo humo ndani, na zenyewe zinauzwa kwa bei kubwa. Sasa msaada wa wakulima hawa uko wapi? Unawezaje kuzalisha mbegu ya pamba, mbegu ya mahindi inayo kilo moja inauzwa shilingi 7,000, kilo moja inauzwa shilingi 8,000. Mfuko mmoja wa mbegu ya mahindi uuzwe shilingi 14,000, 13,000, 14,000, 10,000, 15,000 mfuko mmoja. Lakini mahindi kilo moja ya mahindi baada ya kuzalishwa ni shilingi 300, 300, 500 ndio bei ya kilo moja ya mahindi. Sasa hii tofauti ya bei ya mahindi yanayozalishwa kawaida na mahindi yanayozalishwa kwa ajili ya mbegu, kwa nini kunakuwa na tofauti hapa karibia asilimia 1,000?
Yani maana yake ni nini? Maana yake ni nini yani mpaka ipatikane tofauti kubwa hivi? Wasimamizi wa hili eneo wanasimamiaje ili waeleze wananchi na waziri waeleze wa Tanzania kwamba gharama ya mbegu inasababishwa na nini mpaka iuzwe kwa gharama kubwa hivyo? Wanafanya nini? Kwa sababu mahindi haya yanalimwa kama mahindi mengine, tunajua hata kama ni gharama zinatokana na namna ya kusimamia mbegu hiyo isiweze kuingilia na mbegu zingine, lakini mbegu gharama hizi zinasababishwa nini mpaka ziwe kubwa kiasi hicho? Yaani shilingi 300 mpaka 6,500, shilingi 500 mpaka 7,000. Tofauti hiyo ni kubwa sana, na mimi naamini kwamba Mheshimiwa Waziri hapa waambie Watanzania juu ya shida hii inasababishwa na nini, lakini pia yawezekana wizara haijawekeza vya kutosha na wala haijafuatilia vya kutosha kuwabana hawa wazalishaji wa mbegu, wawaambie msingi wa gharama hizo ni nini na zinazopelekea mpaka gharama ya kununua mbegu inakuwa hivyo. Hatuwezi kusema hili taifa tunataka kwenda kwenye mapinduzi ya kilimo halafu mkawa na sera za namna hii za kuuza mbegu kwa gharama hivi. Wananchi wengi hawezi kumudu hizi gharama na wataacha kulima kwa kutumia mbegu zenu, watatafuta mbegu zao wenyewe wanazoona kwamba wanaweza kuzimudu. Sasa kulinunua debe moja utalinunua kwa shilingi ngapi? Na unategemea kuvuna kwa shilingi ngapi? Na bado hata kilimo chenyewe hicho bado tuna changamoto huko, hatujaweza kutengeneza kilimo ambacho kina assurance kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hapa nachosema ni kwamba kama taifa, la kwanza ni lazima tuwekeze vya kutosha kuhakikisha mbegu zote zinawatosheleza Watanzania, lakini la pili tuhakikishe kwamba mbegu hizo zinazozalishwa zinawafikia wananchi, lakini tuhakikishe pia kwamba bei zinazouzwa hizi mbegu siwe ni bei ambazo kila mwananchi anaweza kuzimudu. Akitaka kununua mbegu za mahindi azipate na kwa bei rahisi, bei za mbegu za mtama azipate na kwa bei rahisi, mbegu za mhogo, mbegu za miwa, mbegu za korosho, mbegu zote hizi ziweze zipatikana kwa bei rahisi ili kuwawezesha wananchi wetu waweze kulima bila shida yoyote. Lakini changamoto ya tatu, wakulima wanakabiliwa na magonjwa, na hasa nizungumzie labda mahindi na pamba kwa sababu si rahisi sana kuzungumza mazao yote hapa jinsi yanavyokabiliwa na magonjwa. Kumekuwepo na wadudu sugu ambao hawafi hata wakipuliziwa viuatilifu. Hawafi, hali inayowapelekea wananchi kupata hasara kubwa. Wananunua madawa kwa gharama kubwa, halafu madawa yale hayaui wadudu. Sasa ameingia gharama ya kununua zile dawa, lakini pamoja na kuingia gharama ya kununua zile dawa, dawa zile haziui wadudu. Matokeo yake mahindi yake yanashambuliwa yote mpaka yanateketezwa, lakini pamba yake inashambuliwa mpaka inateketezwa, na huku ameshaingia gharama kubwa tayari ya kununua dawa. Sasa na baadhi ya viuatilifu vinavyoingizwa nchini, na kwenye hotuba ya waziri mwenyewe amekiri kuna baadhi ya viuatilifu hata vinaingizwa hapa nchini na kutumika ambavyo hata havijasajiliwa. Sasa kama viuatilifu vinaingia hapa nchini na vinauzwa havijasajiliwa, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kwanza yawezekana viuatilifu feki, havina uwezo hata wa kuua hao wadudu au bandia au vyovyote vile, lakini vinaingia hapa nchini na wananchi wetu wanazinunua na kuzitumia wakitegemea kwamba zinaweza kutatua tatizo hilo la kuua hao wadudu. Sasa mamlaka zetu za usimamizi ziko wapi zinazotakiwa kusimamia TPRI mpaka watu waingize viuatilifu ambavyo havijasajiliwa na vinauzwa kwa wakulima, na yawezekana kwa muda mrefu mpaka yeye ameenda kufanya ukaguzi? Mekanizmu yake ya usimamizi ikoje mpaka hawa wanaweza kuingia hapa nchini kwetu na kuweza kuuza viuatilifu ambavyo havijasajiliwa au wakati mwingine havina uwezo wa kuua wadudu? Lakini vile vile hawa watu wanapewa adhabu gani? Watu wa namna hiyo wanapokamatwa wanapewa adhabu gani? Nani anawafidia hawa wananchi ambao wamepata hasara kubwa sana wamepata hasara kubwa sana kwa sababu wamenunua haya madawa kwa gharama kubwa, bado mazao yao yameshambuliwa? Hiyo compensation nani anaicompensate kwa wananchi? Nani anawafidia hawa wananchi? Au inaishia tu kwa sababu amekamatwa na vitu ambavyo vijanani, basi anapigwa faini halafu mambo yanamalizika? Serikali yenyewe inafanyaje kwa hawa wananchi ambao wamepewa dhuluma kubwa na hawa baadhi ya watu ambao si waaminifu na kuwasababishia hasara kubwa? Nakumbuka katika hotuba ya waziri ukisoma TPRA anaonyesha kwamba alipofanya ukaguzi katika mikoa ya kusini aligundua maduka 15 yaliyokuwa yanauza viuatilifu ambavyo havijasajiliwa. Sasa haya mambo yanawezekanaje? Wizara ya Kilimo mpaka haya mambo yanatokea, wanakuwa wako wapi?
Wizara ya Viwanda na Biashara, mpaka haya mambo yanatokea, wanakuwa wako wapi? Mamlaka zetu tulizozipa dhamana kama hiyo TPRI pamoja na mamlaka zingine zikiwepo vyombo vya dola, mpaka haya yanakuwepo kwenye nchi, wanakuwa wapi? Sasa ulinzi wa wakulima hawa unakuwa wapi? Na tunawezaje kupiga hatua kama tuna vitu vya namna hii? Kwamba haya mambo ni lazima, na waziri awaambie Watanzania kwamba haya mambo yanaondoshwaje. Kwanza, kwa nini tuagize dawa zije hapa nchini zishindwe kuua wadudu? Analysis na utafiti wa watu wetu ukoje mpaka mwishowe tuingize dawa ambazo haziwezi kuua wadudu tulio nao? Taasisi yetu ya utafiti ya TARI inafanya nini mpaka mwishowe tuingize madawa ambayo hayawezi kuua wadudu, mpaka tuingize madawa ambayo hatujui hali ya hewa, madawa ya aina hii katika hali ya hewa ya mazingira fulani hayawezi kuua wadudu? Tunakuwa tuko wapi? Na kama tukienda kwa utaratibu huu, ni lazima tutakuwa tunapiga hatua mbele, hatua nyuma. Kwa hiyo hatuwezi kwenda popote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.